Ndio mpenzi wangu, kiukweli wakati ninapopata nafasi ya kuwa na wewe napata faraja kubwa sana moyoni mwangu. Alafu kitu kingine, michezo michezo yako ya kitoto kitoto ndio inayonivuruga na niache nyanga nyanga. Hebu niambie, maana leo kunita kwako hivi sidhani kama kutakuwa na usalama. Niambie, kuna tatizo lolote lile?
Pale nyumbani kuna wageni afu mimi mazingira sielewi. Sina kitu chochote. Kwa hiyo naomba msaada kutoka kwako. Najua wewe ndio shujaa wangu.
Sawa. Mimi niseme kuhusu hilo halina wasiwasi, kwa sababu tunasema nyumba inayopata wageni ndio nyumba yenye baraka zaidi. Kwa kama umepata wageni hapana, siwezi kuacha kukusapoti. Na mimi nipo tayari kukusapoti kwa chochote kile. Hata kwa kile kidogo nitakachokuwa nacho nitakupatia. Lakini kwa leo sina keshi mkononi na nitakutumia pesa kwenye simu, nitakutumia shilingi 50,000. Nadhani itakutosha.
Ah, kweli? Jamani, ndio maana nakupenda bwana.
Wala usio na wasiwasi, ukiwa na mimi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Mimi nashukuru bwana, nashukuru sana.
Wala usio na wasiwasi, ukiwa na mimi kila kitu kitakuwa sawa.
Nakupenda jamani.
Hata mimi nakupenda. Hiyo michezo yako ya kitoto kitoto, kumbuka ndio inanipagawisha, inanichanganya, mimi najikuta hata sijielewi. Asante sana mama. Unajua mambo yako ndio yananikoleza naiva, hata sijielewi, nipo nyanga nyanga. Watoto wa mjini wasema niko lele lele. Kama yule shoga yako yule anapenda kusema nipo lele lele.
Tina huyo anaitwa Tina Mikope huyo. Ah, wewe hatari.
Basi sawa mpenzi wangu, malizia kinywaji tuweze kuondoka. Okay, basi tuondoke.
Mwanangu Magwembe.
Naam baba.
Natumai umefika mjini. Umefika Dar es Salaam. Sawa sawa. Kwa hiyo hapa mjini mwanangu kuna starehe za kila aina. Na ndani ya hizo starehe kuna watu wapo gerezani, kuna watu wamekufa na kuna watu mpaka leo wanaumwa. Kuna umalaya hapa. Kuna wizi. Sawa? Yeah. Kwa hiyo hepukana sana na makundi. Makundi yaepuke. Na laiti ingekuwa mimi nipo kwenye makundi leo hii babako singenikuta hapa. Hivi nishakufa. Vishawishi viko vingi sana. Na hayo makundi ndio yanayosababisha mpaka unakuwa na nini? Na vishawishi. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo nakusibu au unaona kulitatua unashindwa, niambie mimi. Ikiwa na uwezekano wa kulitatua nitalitatua, kama sina tufanye subira. Kwa mimi nakusihi mwanangu, sitotamani kuona kwamba unaharibikiwa. Natamani niishi na wewe kama ulivyokuwa unaishi na nani? Na baba yako. Baba yako kaniachia mimi majukumu leo hii. Tulikuwa hao wawili. Kaka kashaenda mbele ya haki, nimebaki mimi peke yangu. Nadhani kwamba kakaangu huko aliko nikiishi nawe vizuri anafurahi sana, lakini ukiishi vibaya, ukiendekeza makundi, anajua kwamba mimi ndio nimekuharibu, atasononeka sana. Na mimi siko tayari nione kwamba mwanangu au mtoto wa kakaangu nimuone anaharibikiwa, sipo tayari. Kwa leo nimekuita hapa kukwambia hili jambo kutokana nalijua vizuri hili jiji. Nipo muda mrefu hapa mwanangu. Na najua utanisikia kwa sababu wewe hapo ulipo ni mtu mzima na unaelewa, utanisikia haya ninayoongea. Lakini ukiamua kuyaacha haya ninayoongea, basi wewe mwenyewe. Mimi nishafikisha kama maagizo alioniachia kakaangu, kashaniachia majukumu na mimi mwenyewe nishafikisha. Kama unaamua kupotoka, unapotoka kwa misingi yako, mimi tena simo. Sawa sawa mwanangu.
Sawa baba mdogo, sisi tumekuelewa, lakini pia nikuahidi tutaishi na wewe kama tulivyokuwa tunaishi na baba na mama. Mimi siwezi kubadilika kwa kitu chochote kile. Nitakuwa makini kumwangalia dada na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikabadilika.
Tunashukuru sana baba. Na hata hivyo, hata kwa yale ambayo yaliyotokea, sisi tayari tulishasamehe.
Nashukuru sana.
Yes, nashukuru sana.
Narudi kwako mwanangu Nyanzige. Hapo ulipo unaenda kwenye utu uzima. Mwanangu, ninachokusii achana na makundi. Hapa mtaani hapa kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Kwa hiyo chaguo lako mwenyewe.
Mimi niseme mimi pamoja na kakaangu hapa tumekuelewa. Na unanifanya nikuone ni kama baba yangu mzazi.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Basi sawa baba. Ngoja niingie hapa ndani kidogo nikasuze suze nguo hapa.
Mana naringa wapi Lizi? Hey, kama nakuona shoga yangu umu hey, dada hujapoa. Shoga yangu Lizi, nipo kwako. Dada, hizi leo umetoa wapi? Maana nakujua utandu paka makoko dada. Ba kwenyewe nimekupeleka mimi. Sasa niambie haya mapele leo umetoa wapi? Na sitaki kujua kama sitaki kuamini kama shemeji Makokoto ndo katoa hizi hela. Dada, hebu nipe ukweli na mimi nipate kunenepa. Ndio mimi niangalie vizuri, nataka majibu sahihi, maana najua mchimba makokoto wako hawezi kutupa vitu kama hivi. Dada mwenye kunikosha. Hebu niambie.
Hebu kwanza koma. Yaani jamani, kwanza naomba tuheshimiane. Kwa mume wangu naomba mheshimu. Sio mchimba.
Mume
Wewe mwenyewe yule mfupi cheusi,
Vindevu vimekaa vibaya vibaya, yani havina ushirikiano kama kang'ang'aniwa na sisimizi. Shoga yangu, ulikuwa wapi? Wenzako wanachagua wanaume, wewe ulikuwa wapi?
Subiri. Bora wewe huyo mume unaye. Haya, huyu shoga kidawa anaye huyo mume mfupi mwenyewe hana, hata mrefu hana. Haya, hata ngokoti mwenyewe hana. Kudadadeki. Si bora ungekuwa naye.
Ila shoga yangu nao umezidi. Lizi hapo hapo na shoga yangu umezidi.
Nyo, anajifanya kunichamba wakati mume hana.
Fanya utoe mkosi. Utoe hizo nongo dada, uoge maji ya ndoa.
Ndio, ndio. Mwambie huyu.
Japo ukaeta usiku tatu wiki tatu dada, tujue shoga yetu aliolewa tukacheza lele lele mambo tukamashamsham dada.
Na kijola, kijola tuvae.
Dada fanya uolewe. Dada fanya uolewe.
Kwa shida kuvaa vijola hivyo mlivyovaa nini?
Shida sio shida toa nongo dada, nongo hiyo dada, ukweli lazima tukuambie.
Shida mume.
Dada kutoa mikosi dada, tujifanye didi didi dada, tupandishe manyoya dada, kama unavyojua dada, niko lele lele na kope zangu dada. Toa nongo dada.
Haya. Jamani, mko kwa watu. Jamani, kweli hapa ni kwangu lakini kuna wapangaji.
Mimi nikajua wenye nyumba kumbe wapangaji.
Haya.
Ai.
Wapangaji yani
Kwanza nina mpango kuja kupanga hapa. Hey, wapangaji mnanisikia? Nipo lele lele.
wapangaji oye!
Habari ndio hiyo. Lizi nitafutie chumba na sebule kuja kupanga hapa hapa. Upo?
Unichukulia bwana tena. Sikujui tabia zako wewe.
Ha, vizuri kula na ndugu.
No. Nakujua vizuri.
Mimi na vitu vyangu baba, ukiviona mwenyewe six pack, mtoto mkaka ukimwona, mashallah lazima mpaka nazimia. Haya bwana wako nimpeleka wapi? Mweusi kama giza ya uchochoro.
Yes, karibu sana.
Asante sana Liz.
Jisikie huko nyumbani.
Wala hata usiwe na wasiwasi, ili mradi niko karibu na wewe. Lakini vipi, unaishi maisha gani hapa na huyo mwanaume wako kwa sasa?
Naishi maisha tu ya kawaida. Unajua tena maisha yetu ya Uswahilini. Tunaishi tu maisha ya kawaida hivyo, tunaunga unga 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 mwana hivyo, maisha yanaendelea.
Unahisi labda kipato anachokipata kinakutosheleza?
Hakitoshi, lakini sasa nitafanyaje? Ndio hivyo, kazi nishaacha, nimeshakuwa mama wa nyumbani. Unadhani nitafanyaje? Itabidi nikubaliane tu na hali yenyewe. Kwa hiyo hivyo hivyo tunaungaunga, maisha yanaendelea.
Sawa.
Samahani, wewe ni mgeni eneo hili? Si mwenyeji sana. Nimekuja juzi tu na siku kama ya 4. Unakaa wapi? Nakaa kwa mzee nani huyu? Mzee Takungwa.
Kwa yule mzee anayeendeshwa na mke wake.
Sijui mimi kama anaendesha.
Kazi ya kuvunja mawe kama itakuwa ni kazi ya kukupa kile ambacho kinastahili upate.
Sasa nitafanyaje?
Vipi lakini yupo ndani?
Yumo ndani.
Basi nimuone.
Mume wangu, mume wangu,
Naam.
mume wangu, naomba nikutambulishe.
Ndio.
Huyu hapa anaitwa Jairos. Ni rafiki yangu, tulikuwa tunafanya naye kazi kule nilipokuwa nafanya kazi, na yeye ndo aliyenifanyia mpango wa kazi mpaka nikaweza kupata kazi kule.
Aise.
Jairos, huyu hapa ndo mume wangu mimi.
Naam.
Kwa jina lake anaitwa, utaliweza kulitaja maana gumu hilo. Anaitwa Mtakungwa.
Ntarungwa.
Mtakungwa.
Ntakungwa. Oh. Basi mimi nashukuru sana kukufahamu.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, moyo wangu tu unavutiwa kukaa karibu na wewe. Hamna shida, hamna shida. Kama mmependeza na mimi haina shida. Tuko tu kama rafiki. Tunaweza kuongozana?
We naye yule mama utamweza?
Okay. Nitakupitia. Haya, bye.
Kwa majina kama alivyokutambulisha mke wangu hapo. Lakini mimi nitoe shukurani nyingi sana ndugu yangu kwa ukarimu wako, kufanya kwamba mke wangu mpaka alipata kazi kiasi kwamba nasema asante. Bila wewe ndugu yangu nasema kwamba tusingefikia mazingira haya ambayo tulikuwa nayo sasa hivi. Tumevuka kidogo at least. Kwa hiyo sisi hatuna cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uwezo wa kufanyaje, wa kukulipa. Na vizuri akaamua kukuleta wewe hapa kunitambulisha kama mfanyakazi mwenzie. Nampongeza sana. Na niseme kwamba ndugu yangu karibu sana, hapa ndo nyumbani, wala usichoke kuja. Mimi nashukuru kwa ukarimu wenu. Karibu sana.
Basi usiwe na wasiwasi. Na kitu kizuri ni kwamba unavyoishi na watu vizuri, nao pia ndo wanavyokutunza.
Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo hivi unavyomuona ni kwa sababu naye pia amejitunza kazini, na ndio maana unaona na marafiki na bado atakuja zaidi na zaidi.
Sawa sawa.
Unaona, lakini kwa sababu nimekutana na wewe, basi kuna mambo mengi sana tutayafanya. Unaona, mbona maisha utakuja kutoka tu hapa. Kila kitu kinabadilika, kikubwa ni subira tu.
Ni kweli.
Sawa.
Mume wangu, unajua huyu alikuja tu mara moja kuja kutuona, hana muda sana, kwa hiyo anataka kuondoka.
Kwa hiyo mgeni asipate hata kama soda jamani. Eh? Aondoke vipi?
Anataka anawahi.
Shukrani, lakini kwa leo nina kiasi kidogo tu cha pesa nahitaji kuachia.
We.
Basi hii hapa
Wow.
Jamani, 25,000. Wewe unakula nyama jamani. Asante sana bwana.
Basi usiwaze. Mimi naomba niwaache kwa sababu muda hautoshi.
Nashukuru sana.
Dada yangu Nyanzige,
Abe kaka.
moyo wangu una amani sana kwa sababu kikubwa tumeshafika kwa wazazi, ila tu tunachotakiwa kukifanya Tufuate kile ambacho wazazi watakuwa wanasema. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa kaka.
Yaani tusahau maisha yote ambayo tumeyapitia. Kwa kweli hata mimi mwenyewe yani hivi sasa moyo wangu una amani sana.
Na mimi tu nikuahidi kakaangu, watakalosema wazazi haina budi kulifuata. Na pia utakalosema wewe, mimi kwa nini nipinge?
Ila tu nikuahidi dadangu, kwa yale maisha yote ambayo tuliyoyapitia, saizi mimi nitapambana kama mwanaume kuhakikisha turudi tulikotoka. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kwa kikubwa tupeane ushirikiano kwa kila hatua tutakaokuwa naipiga, basi wewe hakikisha uko nyuma yangu. Mimi wewe siwezi kukuacha hata dakika hii, na wewe hakikisha kile ninakokwenda basi unionyeshe ushirikiano.
Yaani ni hivyo tu kaka. Wewe ni kaka yangu, damu yangu, familia yangu. Yaani kila hatua utakayopiga mimi na kisha nipo nyuma.
Hapo hapo. Hebu naomba uniambie, hizo tabia za kuja kuniletea watu mimi humu bila mimi mwenye nyumba kujua, yaani imekaaje hiyo?
Hivi mke wangu, hizo pombe zako ndo zinakusaulisha, si ndio? Wakati mimi nawafuata wale watoto kule nyumbani, niruhusu nikawafuata. Sasa leo hii kipi kinacho kushangaza wewe kwamba mimi kuwaleta watoto humu ndani?
Hebu subiri kwanza. Kwa hiyo mimi mlevi, sio? Yaani mimi hapa nimelewa, si ndio? Wewe ndio umeninunulia au tulikuwa wote? Kujichetua tu. Sasa nisikilize nikwambie. Sitaki kuona mbwa yoyote humu ndani. Labda tuishi kwa mipangilio.